Mimi sina mawazo yangu iko nyumbani huko na nikilala mimi
Sasa mama, si unieleze mawazo iko nyumbani, haiko Nairobi?
nataka kuvunja roho ya babangu aliniachia.
Eh?
Roho ya babangu aliniachia.
Oh, roho ya mama yako alikuachia, baba yako alifanyaje?
Babangu alikuwa ananiambia niende nikaimbe.
Ukaibe. Mama yako alikuwa anakuambia ukaibe.
Baba.
Oh, baba na alikufa. Oh, ako. Na wewe ni mwizi. Unaibanga? Umwaiba? Wapi?
Hiyo kitu ilianza nikiwa
Ndio nauliza, baba yako alikuwa anakuambia wewe ndio kaibe. Na umwaiba? Wapi?
kwa shule mpaka saa hii.
Mpaka sasa unaiba. Hey, mwizi. Shaka kaka kaka. Songesha mwizi hapa. Songesha mwizi hapa. Songesha hapa. Touch. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Shika vizuri, huyu ni mwizi, ataiba pesa kwa mfuko yako. Come out. Shata ta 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 ta. Toa hiyo roho ya wizi ya baba yake. Toa. Piga duru ene. Piga duru ene. Piga duru ene. Unaona mtazamaji, huyu aliachiwa na baba yake hiyo roho. Baba yake alikuwa anambia aende akaibe. Unajua kuna vitu zingine unapoangalia wewe ichukulie rahisi, itakuwa ni yako. Na unaona tayari anaiba. Kwa jina la Yesu, I set this lady free. I set you free, madam. Unaiba wapi? Umewaiba nini haswa? Umewaiba nini?
Hii kitu ilianza nikiwa
Nauliza, umeiba nini kubwa?
chakula, naiba nguo. Sasa naambia Mungu anisaidie na pesa.
Ni sawa mama, sawa, umeshasamehewa. Ukienda nini? Ukienda kufulia mtu nguo, unaiba?
Sifulii mtu nguo.
Unaiba nguo zikiwa wapi?
Saa zingine zimeanikwa huko, naishi huko juu.
Unaishi kwa ghorofa juu. Unapata zimeenda.
Nachukua tu ya mtu. Hata hii nilichukua nikaenda kuprintiwa hapa, nikaambia Mungu anisaidie.
Oh, ulichukuliwa ukaenda kuburindiwa. Ukavurindiwa. Ya. Ngoja. Ngoja. Ulibrindiwa Jesus is Coming, Deliverance and Healing Ministry.
Nikaambia mtu Mungu anisaidie tu nipate pesa yangu.
Na ilikuwa ya wizi. Na ilikuwa ya wizi. Hey! Aliiba t-shirt ya mtu na akaenda kubrindi Jesus is Coming logo yetu. Exactly. Mama. Yani alizoom kabisa ni Jesus is Coming tena vile inakuanga. Nani alikuonyesha hii?
Mimi huwa nakuja hii kanisa.
Na ulijuaje hii logo iko hivyo ama uliona kwa TV?
Niliangalia kwa TV nikasema nitaenda kuprintiwa.
Yeah. Uliprintiwa t-shirt moja tu.
Kuna ingine, ile ingine iko kwa nyumba ni mbili.
Uliiba mbili.
Hii ingine iko, ingine kama hii nilipewa na sister yangu.
Imeprintiwa hivi. Hivi tu. Alitoa wapi? Alitoa wapi?
Alikuwa amevaa. Sasa nguo zake zikimwacha ananiletea.
Yaani ilikuwa imeprintiwa ama ilikuwa imeprintiwa?
Haikuwa imeprintiwa.
Oh, ni wewe ulienda kuprint. Wapi?
Huko nakaa tu hapo karibu Embakasi
Unakaa wapi? Pipeline ama wapi?
Pipeline.
Wewe unakaa Pipeline. Mwa hiyo baada nguo imeenda. Yaani kitu nashangaa mtazamaji, huyu anachukua nguo lakini anaipeleka inaprintiwa logo yetu. Hii. Hiyo ni hatari. Sasa ule ulipelekea kuprintiwa, ulimwambia kuprintie hivi tu. Sha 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 sha. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Ulitamani tu print logo yetu.
Nikasema nitakuwa nakuja hapa. Sasa nikaamua niprintiwe hivyo.
Ndio hiyo roho ikuondokee. Oh, imekusumbua sana. Umeolewa?
Nimeolewa lakini 2018 nilipatana na mume akanipea mimba, akanipea pesa, nikaenda nikatoa mimba tatu.
Oh.
Na mwingine sasa ni tunakaa saa hii. Sasa nikiwa na mimba sasa sijui ilikuwa ya miezi 5 6 hivi, tukaenda kuona mother in law. Kuona mother in law wiki moja ikaisha, akakuja huku Nairobi. Sasa kuniacha huko wiki ya pili, nikaumwa na nyoka hapa kwa mguu.
Ushago. Huko lazima ni Ukambani. Wewe ni Mkamba?
Wa Makueni, lakini nikaolewa Kitui.
Ukaumwa na nyoka ya Kitui. Nyoka za Kitui ni mbaya kuliko za Makueni.
Nikapelekwa hosi. Nikakaa hosi siku 3.
Okay, sawa. Umewahi bwana yako pesa?
Ndio hizi nimekupea hata nisakisirani sasa.
Anauliza umewahi bwana yako pesa? Ndio hii umeiba. Hii ni za wizi. Eh? Ulikuwa umeiba hizi?
Hizi nimechukua nikaambiwa, nikasema wacha nikuje uniombee nipate pesa yangu na biashara.
Yaani uliiba ya bwana yako asubuhi? Uliiba ngapi?
Sasa sikuimba zote hizi, nilikuwa sasa nikipewa ya kwenda kununua mboga ama nyama, nachukua kidogo naweka.
Oh. Eh. Oh.
Ndio sikafika hizi nikakuja.
Sasa hiyo si wizi. Hiyo si ni kusafe. Ya wizi ni ile unapambana na mtu unang'oa ndani. Oh, sasa ukasema uniletee hizi.
Unibarikie na hii.
Oh. Baba, kwa jina la Yesu tunabadilisha hizi fedha ibadilike. Mafuta haya Bwana ninayageuza Bwana yawe muujiza kwa jina la Yesu. Amina. Utaenda na hii mafuta, alafu pia hii pesa utaenda naye na kurudishia hii, ukaweke kwa mfuko yako, utapata pesa na roho ya wizi imeondoka kabisa kwa jina la Yesu kuanzia leo.
Amen.
Amen.